بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا متواليا، وإن كان يتضاءل دون حق جلاله، حمد الحامدين وشكر الشاكرين. أحمده سبحانه بما هو له أهل من الحمد، وأثني عليه وأؤمن به وأتوكل عليه. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. يا صاحب الهم إن الهم منفرج، أبشر بخير فإن الفاتح الله. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أفضل من صلى وصام وأدى المناسك العظام. أرسله الله بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه حيا وميتا، وعلى آله وصحبه وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته وسار على نهجه ودعا بدعوته إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله والعمل بما فيه رضاه، فاتقوه وراقبوه وامتثلوا أوامره ولا تعصوه، واشكروه ولا تكفروه، واذكروه ولا تنسوه. Enyi waja wa Allah, nakuhusieni na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu na kumtii. Allah subhanahu jalla jalalu ya'muru ibadahu biada'i al-amana. Allah subhanahu jalla jalalu anawaamrisha waja wake watekeleze amana zao. Tekeleza amana, ndugu zangu katika iman, ni sehemu katika iman, ni sehemu katika dini tukufu ya Uislamu, ni mafunzo miongoni mwa mafunzo bora yaliyoletwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fuqdanu al-amana, fuqdanu ad-din, fuqdanu al-iman. Kukosekana kwa uaminifu ni kukosekana kwa dini na ni kukosekana kwa imani. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi aliyoipokea al-Imam ar-Rabi'i fi musnadihi ar-Rafi' asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la dina liman la imana lah, hana dini yule ambaye atakuwa ana imani, wala imana liman la amanata lah, na hana imani yule ambaye atakuwa hana uaminifu katika nafsi yake. Na zimekuja nususu nyingi katika kitabu cha Allah subhanahu jalla jalalu zikionyesha umuhimu wa watu kutekeleza amana na kutekeleza ahadi mbalimbali wanazokuwa wanawekeana katika mafungamano ya kibinadamu ya kila siku katika maisha ya wanadamu. Katika hizo Allah subhanahu jalla jalalu katika yale amewakumbusha umma waliopita, aliwaambia waaufu biahdikum, natekelezeni ahadi zenu.
Halafu Allah subhana baada ya kuambia watekeleze ahadi zao akasema, na mimi nitatekeleza ahadi zangu kwenu nyinyi, wa iyaya farhabun, na kwangu mimi Allah subhana jalla jalaluhu muniogope. Na katika aya nyingine Allah subhana jalla jalaluhu anasema, waman awfa biahdihi wattaqa, yule ambaye atatekeleza ahadi yake alafu akamwogopa Allah subhana jalla jalaluhu, fa inna Allaha yuhibbul muttaqin, Allah subhana anawapenda wacha Mungu. Na katika aya nyingine Allah subhana jalla jalaluhu anawaambia waumini, wa aufu biahdikum wa aufu biahdikum, natekelezeni ahadi zenu. Innal ahda kana mas'ula, hakika ahadi itakuwa ni yenye kuulizwa siku ya Kiyama. Na nususu katika hili zimekuja nyingi mutawafira, nyingi ambazo zinaelezea mwanadamu kutekeleza ahadi na kujilazimisha kukaa katika amana. Na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aidan muakkida zimekuja zikitilia nguvu hii maana iliyokuja katika Qur'ani, na ikaweka haddan fasila, ikaweka mpaka wenye kupambanua baina ya munafiki na baina ya Muislamu ambaye ni muwafi, mwenye kutekeleza maamrisho ya dini yake katika masala ya amana na kutekeleza ahadi. Katika hadithi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema kwamba ayatul munafiq thalatha, kwamba miongoni mwa dalili za mtu mnafiki ni tatu. Miongoni mwa hizo Mtume akasema kwanza, idha hadatha kadhab, anaposema husema uongo, anapozungumza husema uongo. Wa idha waada akhlafa, na anapoahidi basi huenda kinyume na ahadi yake. Wa idha atumina khana, na anapofanyiwa uaminifu yeye huwa anafanya khiana. Na katika hadithi kama hii vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema thalathun man kunna fihi kana munafiqa wa in salla wa sama wa zaka wa zakka wa hajj wa qala ana muslimun. Mambo matatu yakiwa kwa mtu atakuwa ni mnafiki, hata kama atasali, atafunga, atatoa zaka na atakwenda hija, na hata kama atasema mimi ni Muislamu. Na miongoni mwa hayo yametajwa mambo haya matatu tuliyotaja: idha hadatha kadhab, akisema husema uongo; wa idha waada akhlaf, na akiahidi huwa anakwenda kinyume na ahadi yake; wa idha tumina khana, na anapofanyiwa uaminifu huwa anafanya khiana. Na katika riwaya nyingine imetaja kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema arba'atun man kunna fiha, mambo manne ambaye atakayekuwa katika mambo hayo kana munafiqa, mtu huyo atakuwa ni mnafiki. Wa man kanat fihi khaslatun kanat fihi khaslatun minan nifaq, na yoyote yule ambaye ndani yake kutakuwa kuna jambo moja kati ya manne hayo, basi ndani yake kutakuwa kuna sehemu ya unafiki katika nafsi yake. Yakatajwa mambo matatu niliyoyataja nyuma, halafu likaongezwa na lingine kwamba Mtume akasema wa idha khasama fajara, na anapokuwa amegombana na watu basi hupitiliza mipaka katika ugomvi, kwa maana huwa hataki sulhu baada ya ugomvi wake. Zote hizi ndugu zangu katika imani ni nususun shar'iyya thabita an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Hizi ni nafsi za kisheria, ni dalili za kisheria ambazo zimethibiti kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam juu ya umuhimu wa ahadi na umuhimu wa amana. Sasa tukitoka katika waqi uhalisia wa nususu za kisheria na uhalisia wa Uislamu ulivyo, tukaja katika maisha yetu ya kawaida, tunakuta naumu nyingi za kuvunja ahadi na kuvunja amana katika maisha ya Waislamu. Na Muislamu anaona bado yupo katika manhaj, anaona yupo katika siratun mustaqim, na anasali na anamwambia Allah, ihdina siratal mustaqim, niongoze njia iliyonyooka, hali ya kuwa bado anaghishi, bado anafanya khiana, bado anaenda kinyume na ahadi alizoweka pamoja na Waislamu wenziwe au pamoja na Mola wake. Na miongoni mwa ahadi ambazo wanadamu au Waislamu wanaingia ni ahadi katika ndoa.
Ndoa kwa ujumla jamala ni ahadi ambayo inawekwa baina ya mwanamume na mwanamke, na kila mmoja anatakiwa atekeleze ahadi kwa mujibu wa mafungamano yalivyowekwa. Na anapopewa mke yule mwanamume huwa anaambiwa, tunakuozesha ala hukmi kitabillah wa sunnati nabiyihi almursal, tunakuozesha kwa hukumu ya kitabu cha Allah na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kisha ikifika mwisho anaambiwa utakubali kumuoa ala hadhihi shuruti almadhkura, kwa haya masharti tuliyoyataja. Ndio na yeye anasema naam, ndiyo nimemkubali fulana binti fulana binti fulani fulani awe mke wangu kwa haya masharti tuliyokubaliana. Twende katika ndoa zetu leo. Je, ahadi hizi zinatekelezwa namna gani? Muamala ulivyo katika familia, muamala wa kidikteta. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa anawaambia masahaba wake, akiwaambia khairukum khairukum li ahli, mbora wenu ni yule aliye bora kwa watu wa nyumbani kwake, kwa mkewe na watoto wake. Wa ana khairukum li ahli, na mimi ni mbora kwenu nyinyi kwa sababu ni mbora kwa familia yangu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alqudwa, ndio kiigizo chema, ndio hakufuata aluswa, hakufuatwa. Namna gani alivyokuwa anataamali pamoja na familia. Na miongoni ya haya, miongoni mwa ahadi ambazo wanachukua wanamme wakati mwingine ni kulipa mahari ya wale wanawake. Sababu wakati mwingine inatokea kwamba mwanamme akamilishi ile mahari, anatakiwa amlipe mwanamke mahari yake. Asiweke kwamba tukikutana ndani ya ndoa tutasameheana huko kwa huko, la, takuwa ni dhulma. Na katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kasema, atakayemuoa mwanamke kwa mahari ikawa yeye hakukamilisha, halafu ikafikia akafa bila ya kulipa deni, laqiya Allah wa huwa zani, atakutana na Allah aliyakuwa alikuwa ni mzinifu maisha yake yote. Undhuru rahimakumullah, tazameni Mwenyezi Mungu akurehemuni ubaya wa jambo hili. Na haya mambo yameenea katika jamii na yapo na watu wanaona ni mambo ya kawaida. Jitahidi katika kutekeleza amana zetu katika familia zetu, tujitahidi katika kutekeleza amana baina yetu. Na miongoni mwa amana katika familia ni kwamba mwanamme anachukua ahadi ya kwamba atailea familia yake kwa mujibu wa mafundisho na misingi ya Uislamu. Kwa maana malezi ya ndani ya familia inatakiwa yawe kwa misingi ya Uislamu. Ikiwa mwanamume atakasir akawa halei familia yake kwa misingi ya Uislamu, atakuwa anafanya khiana, na sijui atakuwa anaifanyia khiana nafsi yake, au atakuwa anaifanyia khiana jamii yake, au atakuwa anafanyia khiana Allah subhanahu jalla jalalu, kwa sababu ni amana. Katika athari imekuja ya kwamba hawa wanawake mnaowachukua mnawachukua kwa jina la Allah subhanahu jalla jalalu, na mnawamiliki kwa jina la Allah subhanahu jalla jalalu, na mnakaa nao kwa amana ya Allah subhanahu jalla jalalu. Na kwa ajili hii Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa daima akiwaambia masahaba wake ya kwamba istausu bin nisa'i khaira, usianeni kwa wanawake kwamba muwafanyie kheri wanawake. Leo katika jamii tazama ufisadi ulivyoenea, namna gani wanawake walivyokuwa hawana ihtiramu, hawana kujiheshimu, basi vipi wataheshimiwa? Tumepitiwa na Eid hapa karibu, tumeona namna gani wanawake walivyozivua heshima zao, namna gani walivyotembea, walivyoshindana katika kwenda uchi barabarani. Na watu hawa wapo chini ya heshima za wanaume, ni wake wa watu, ni mabanati, ni watoto wa kike wa watu wa wanaume, na wanaume wapo. Fa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wako wapi wanaume waliopewa heshima ya kulea familia zao? Wako wapi wanaume waliopewa heshima ya kuwa wao ni viongozi wa familia zao?
Wako wapi wanaume ambao Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam sayatabaha bihim yawm alqiyama biannahum katharu zawjati wal aulad? Wako wapi ambao Mtume atajifahari kwao siku ya Kiyama kwamba walikuwa na wanawake, walikuwa na wake wengi au walikuwa na watoto wengi ambao walishindwa kuwalea? Sasa wanatembea wamekuwa kama wanyama, hakuna rakaba, hakuna ulinzi, hakuna kutazama. Kila mmoja anafanya ma yahlu lah, afanya lile ambalo linamwelekea. Ajua mimi nimeshatoa pesa nikanunuliwe nguo, basi aulizi nguo gani iliyonunuliwa, ni haki yako ulize. Utaulizwa, fa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iya. Wala udhur liman qala alkathir yaf'alun, na hapana udhuru wowote kwa mtu ambaye atasema wengi wanafanya. La udhur. La tattabi subula dhalal wa in kathura alhalikun, usifuate njia ya maangamio hata kama wenye kuangamia ni wengi. Usifuate njia ya upotovu hata kama wenye kuangamia ni wengi. Wa alaika biittibai sabili alhaqi wa in qalla as-salikun, na ni juu yako ufuate njia ya haki hata kama ni wachache wenye kuipita. Kila mmoja ana haki ya kutazama amana ambayo anayo katika shingo yake. Kila mmoja anayo haki ya kutazama ahadi anayochukua katika shingo yake. Kila mmoja anayo haki ya kutazama yale ambayo yamemlazimikia katika familia yake, isije ikawa familia hiyo ni kizuizi baina yake yeye na kuingia katika janna. Mwenyezi Mungu atuongoze. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim wad'uuhu yastajib lakum innahu huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'du, fa ya ibadallah usikum wa nafsi bitaqwallah. Enyi waja wa Allah, nakuhusieni na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu jalla jalaluhu. Ndugu zangu katika iman, kama kuna jambo baya katika maisha ni mwanadamu kumfanyia khiana Allah subhanahu jalla jalaluhu. Akamwahidi Allah subhanahu jambo halafu akaenda kinyume na jambo lile, akachukua ahadi kwa Allah subhanahu jalla jalaluhu halafu akafanya kinyume na ahadi aliyoichukua kwa Allah subhanahu. Jambo hili ni baya na ni baya sana, kwa sababu matokeo yake yanakuwa ni mabaya sana. Minan nasi, na wapo katika watu wanaambia Allah subhanahu, la in atana min fadlihi lanasaddaqanna wa lanakunanna minas salihin. Na katika watu wako watu ambao huwa wanamwambia Allah, kama Mungu atatupa sehemu ya fadhila zake, lanasaddaqanna, tutatoa sadaka, wala nakunanna minas salihin, na tutakuwa miongoni mwa watu wema. Allahu karim, Allahu karim, Allahu rahim. Sema na wafungulia hawa waja sehemu katika milango ya riziki. Kuna mtu alitaka mtoto, basi Allah anamfungulia, anampatia watoto. Kuna mwingine alitaka afanyiwe sala katika ndoa, basi Allah anamfanyia sala, anaoa. Kuna mwingine alitaka sala katika riziki, basi Allah anamfungulia sala katika riziki. Kuna mwingine ametaka sala katika masomo, basi Allah anamfanyia wepesi katika masomo yake. Kila mmoja anafunguliwa kwa mujibu wa vile anavyoomba na kwa vile anavyotaka Allah subhanahu jalla jalaluhu. Almuhimu, mwanadamu wakati anaomba na anatadharra kwa Allah subhanahu jalla jalaluhu, anasema lanasaddaqanna, tutatoa sadaka, lanashkuranna, tutashukuru, lanuti'anna, tutamtii Allah subhanahu jalla jalaluhu, wala nakunanna, na tutakuwa minas salihina, miongoni mwa watu wema kama si hakuna. Falamma atahum min fadli, pale Allah subhanahu jalla jalaluhu alipowafungulia sasa milango ya riziki, alipowafungulia njia wakapata kile walichokipata, Basi mara unawaona wala wahum mu'ridun, wanageuka hali ya kuwa hawajui na wanadharau na wanapinga na wananasibisha neema zote walizozipata juu ya nafsi zao, kwambia nimejitahidi, nimekesha usiku ndio maana nikapata, ndio maana nikafaulu, nimekwenda mbio ndio maana nimepata mali, nimefanya, nimefanya, nimefanya. Mwanadamu kisha msahau Allah subhanahu wa ta'ala. Hatari ya kufanyia ghadri Allah, hatari ya kwenda kumfanyia khiana Allah, hatari ya kutokutekeleza ahadi ambayo anaiweka mwanadamu kwa Allah. Allah subhanahu anasema fa'aqabahum nifaqan yaqulun. Allah huwa anawatia adabu watu hawa, basi huwa anaweka unafiki katika nafsi zao, kwa maana unafiki ule unawakaa na hauwaondoki unafiki ule ila yaumi yalqauna, mpaka siku ya kiyama wanakuwa wanafiki. Kwa ajili hii ndio utaona mjtama wa Kiislamu hauwezi kutoharika, hauwezi kuwa safi, kwa sababu khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa. Washapigwa mihuri watu ya unafiki, washapigwa mihuri watu ya ukafir, walishapigwa mihuri watu ya kwenda kufanya khiana kwa Allah, ndiyo maisha yao. Na hii tunaisema bisabili na umumi, kwa pamoja, ili kila mmoja aituhumu nafsi yake, atazame lile ambalo amelikasir, ambalo amelifupisha, ambalo hakulitekeleza vyema, afanye istighfari, arejee kwa Allah, asimtazame mwingine. Mwingine atamtazama baada ya kumaliza nafsi yake. Qu anfusakum wa ahlikum nara, okoa nafsi yako. Baada ya wewe kuiokoa nafsi yako, elekea katika wale walio karibu yako. Kila mmoja akiyafanya haya, akawa yeye ni mwema ndani ya nafsi yake, kisha akawatazama wale wanaomzunguka, sote tukatekeleza ahadi zetu kwa Allah subhanahu jalla jalalu, na tukatekeleza ahadi zetu kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kisha tukatekeleza ahadi zetu tulizochukua baina yetu, bila shaka mjtama utakuwa tahir, mjtama utakuwa safi. Wa illa haiwezekani. Nasallallahu al-afiya wassalama. Allahumma hassin akhlaqana wa akhlaqa shababina wa shabatina. Hadha wa sallu wa sallimu ala imamil mursalin wa qa'idil ghurril muhajjalin. Faqad amarakum Allah بالصلاة والسلام عليه حيث قال عز قائلا عليما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد كما صليت وسلمت وباركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الراشدين وعن أزواجه أمهات المؤمنين وعن سائر الصحابة أجمعين وعن المؤمنين والمؤمنات إلى يوم الدين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده مؤيدا معصوما، ولا تدع فينا ولا معنا ولا من يعز علينا شقيا ولا محروما. اللهم أعنا ولا تعن علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، واهدنا واهد بنا إلى صراط مستقيم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، ذل الشرك المشركين، نكس أعداءك أعداء الدين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربونا صغارا. ربنا اغفر لنا وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعاء. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.